Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ya pamoja na mtoto wake wa kike Baby Fancy, mtoto wa kwanza kabisa huyo.
Yep. Alipata na Majizo. Watoto hawa hawaonekanagi na baba zao hawa watoto hawa. Fancy pia haonekanagi na Majizo, ni mara moja moja sana. Yaani ni nadra kumuona Majizo yupo na huyu binti yake. Mondi pia ile labda Visiting Day mashuleni huko ampeleka hata
Hadi siku za nani? Siku za birthday.
Ndio wana waposti watoto ya kuwawishi, lakini pia na kuonekana mwaka huu ilikuwa kimya.
Alafu hata birthday hii iliyopita hii kidogo walisema eti amepost eti picha ambayo haina nanili.
Haijaeditiwa sijui mara picha mbaya si nini. Kwa maana yake mambo ni moto sana. Lakini mimi nachoamini wanatunza watoto wao.
Ya sana.
Kwa sababu Hamisa hawezi kukubali kuwa yeye anagaramika kila kitu, anapeleka mara Tarangire mbuga za wanyama, anapeleka si wapi, afu pesa yake.
Wakati baba zao wapo,
Baadaye baba zao wapo, na sio kwamba wapo labda eti ni watu ambao ni wa kawaida.
uwezo ndogo,
Pesa ipo, Mondi pesa ipo, Majizo pia pesa ipo. Of course Hamisa
na wake zao au wapenzi wao wanaelewa Hamisa na watoto wao.
ana watoto ya. Yaani Elizabeth Michael asijitoe ufahamu kwamba Majizo ana mtoto na Hamisa Mobetto. Ila Hamisa sasa ni moto. Alikuwa anacheza tu na nafasi kwamba huyu hapa DJ acha niwe naye kidogo, tuspendi maisha mpaka nafikia watu wanapata mtoto.
Unaona sasa hivi Rick Ross. Yeah.
Hamisa ni miongoni mwa dada ambao inaonekana wana kizazi cha karibu sana. Yaani ni wale dada ambao ukatembea naye siku moja, ukashangaa baada ya wiki anakuambia nahisi mabadiliko kwenye mwili wangu, nahisi ni mjamzito. Lakini pia kuna wengine ambao unaweza kukaa nao, ukakaa naye hata mwezi mzima unakutana naye kimwili, lakini mimba ikawa ni changamoto. Hamisa kama mimba tatu za Mondi zilitoka. Najiuliza tu maana kilikuwa kikuta tu na Mondi kap mimba. Wakutana na Mondi hivyo yani ilikuwa ni chapu sana ise. Mimba tatu zikatoka mpaka tunakuja kupata mimba ya nne. Kwa hiyo ujue maana yake huyo alikuwa akikutana tu na Mondi anapigwa mimba. Mambo ilikuwa ni moto sana.
Sasa. Kwa kumbe Esma bado kama nani eti urafiki na Hamisa upo wa kutosha.
Hawezi akaacha. Huyu tayari ishakuwa ni ndugu yao, yani huyu
Nanili, lakini Baba Dangote
Mama Dangote ndio ishakataa. Yani na Mama Dangote sijui sasa unajua huwa nawaza mwaka juzi ile siku ile 77 ya Mama Dangote alikuwa anasherehekea siku yake kumbukumbu kuzaliwa. Alafu Hamisa akaingia mle aliitwa, alafu Mama Dangote mbona yetu wali enjoy tu, akaanza kucheka, akaanza kumuimba, akaanza kumuimbia Hamisa nini.
aliitwa na Esma.
Alafu yani mpaka unaanza kuwaza.
Inawezekana mambo yaliharibika katikati fulani hivi hapa.
Sasa hapo tena washangaa tena mara uko umejaa si nini, wimbo ukaimbiwa nani? Wanajua na wenyewe, lakini nahisi kuna vitu ambavyo vinaendelea vya chini chini. Huenda hata Mama Dangote aenda hata kwa mtaalamu, kwa mganga, ambaye bado huyu binti anakutafuta.
Mbona wanangu unapenda sana kuongelea mambo ya waganga
Kwa sababu unajua yani wanaosababishaga tunakorofishana na ndugu na jamaa ni waganga. Yaani mganga ni mtu ambaye yupo kwa ajili ya kusaidia, lakini pia kuna waganga wapo kwa ajili ya kuvunja undugu na urafiki wa watu. Wanaweza ili wapate kwambia huyu jirani yako ni hatari.
ili wapate wateja?
Unaona juzi alikununia bila sababu, hiyo siku alikuwa ameweka dawa. Na unaweza kujiuliza kuna siku fulani alikuwa hakunisalimia vizuri huyu jamaa kweli. Nimekumbuka. Kumbe yani anakuwa anaongea vitu ambavyo vinatokea kwa watu kawaida, lakini analazimisha kutenganisha watu, marafiki nini, ndugu. Wao waganga wapo ambao ni wazuri na kwa hiyo Hamisa wanakutana bado wanakutafuta, na ukicheza vibaya wewe unapotea.
Analazimisha vio kimazingara.
Yaani wewe hapa alafu mganga anakuaminisha, unaona mkubali sha kufanyia mchongo mmoja katiki. Wasema ni kweli. Kwa hiyo unajikuta unaanza unatengeneza chuki na watu kwa sababu ya waganga. Mimi naamini waganga, nawachukia sana waganga mimi. Sipendi mimi mganga mimi.
Tarogwa.
Hawawezi. Hapo ni pengine. Watu tuna Mungu. Kwa Mungu hatuna majungu, mimi na Mungu mtakubali. Yaani mimi Mungu niliye naye ni hatari. Hawezi mganga kusimama mbele yangu.
Tarogwa.
Ataanguka. Yaani nguvu ya Mungu, mkono wa Mungu ni hatari. Ni hatari sana. Mimi Mungu nashukuru sana ise. Niko vizuri.
Sijitangaze, kuna baadhi ya wanafamilia 2gether ni waganga.
Hawataweza, hawatatoboa. Hawatatoboa. Kwanza mtanionea wapi? Unajua kitovu kilipozikiwa nyie? Kitovu changu. Tuanze mikwala. Tuanze kutishana, unajua kitovu kilipozikiwa? Kitovu changu unajua kilipozikiwa wewe? Ukijua kilipozikiwa ndio unaweza ukanichota hata kidogo, lakini kama hujui utasubiri sana.
Huyu sasa Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba me and my better vision. Kwamba me and my better version, alafu akaweka pale akamtagi pale Baby Fancy.
Mobetto akaja akasema Miss Fancy, kwa sababu kwamba kiuno jamani, kiuno chako Hamisa. Sasa kwamba da sijui yaumie mgongo huyo mdada, kwa sababu kwamba hadi nahisi kuumia mimi jamani. Sasa kwamba Hamisa wewe ni mzuri bwana. Yeah. Sasa kwamba Hamisa I love you so much. Mwingine sasa kwamba da isewe mtoto moto. Kwa sababu kwamba mama and daughter. Kwa sababu kwamba Miss Hamisa. Kwa sababu kwamba twiga kama twiga. Sasa kwamba kama mama kama mtoto. Kwa sababu kwamba mtoto mzuri weye. Kwa sababu kwamba Hamisa bwana. Mobetto na kabinti chake fantasy. Kwa sababu kwamba lovely. Hakuishia hapo, bwana Hamisa amekuja tena kuposti picha nyingine akiwa katika muonekano ule ule wa vitenge.
Okay.
Hizi manake hizi ndo akipiga hizi manake hajaiga popote.
Hizo ni za kwake. Na labda tu fashion inawezekana pia, lakini inawezekana hata kakaona sehemu hata Nigeria, kwa sababu unajua Nigeria vitenge ndo sehemu yao pia. Kaka kwenda katengeneza, lakini anapendeza sana mwanamke huyu. Yaani licha ya kuwa watu wanasema kwamba
Yasema pia katika biashara ya Hamisa, ye mwenyewe mwili wake upo ni kivutio tosha katika biashara yake.
kivutio tosha. Kabisa. Kwa wana
Unajua kuna watu wana maduka lakini miili yao.
hairuhusu kufanania, watu kivaa haupendezi.
Kwa hata kama ukiwa unatangaza labda una page ya Instagram unatumia watu.
Hamisa anapendeza sana. Ni mdada miongoni ambao akivaa nguo inamsimama. Ni mdada ambaye yani yuko vizuri sana ni mrefu, amenini, yani ana sifa nyingi sana Hamisa Mobetto. Japokuwa wanasema kwamba Team Zari wakina Hamisa Instagram, kazi yao, yani Hamisa kazi yake ni kuposti picha kwenye page yake ya Instagram atafute wanaume. Ni jana nikasema sawa.
Kwa biashara.
Kwa hiyo kumbe yeye Hamisa kuposti picha kwenye page yake ya Instagram alifungua ya nini? Au anaposti nini? Kwa sababu unafungua account ya Instagram maana unaposti ya kwako ile binafsi ni kwa ajili ya kuposti picha zako, vitu kama vile. Wengine siku hizi wameshageuza kama sehemu ya kutunzia picha zao. Kwa hata kama siku ikitokea anatafuta picha yake ya mwaka 2011 anaitafuta anaipata, iko sehemu fulani.
Au wengine wanafungua kwa ajili ya biashara.
Nyingine kwa ajili ya biashara. Sasa Team Zari wanasema kwamba Hamisa kazi yake siku Instagram ikitoka, Hamisa atakuwa mtu wa kwanza kuteseka kwa sababu anaitegemea kwa ajili ya matangazo ya kutafutia mabwana. Akasema jamani, haya bana ni hatari.
Walikuwa Team Zari hao.
Team Zari wanakuwa wanasema anafanya kazi ya kujitangaza kupata wanaume Instagram, ndio maana anaposti picha ni nini. Watu wengi mastaa wengi wanafanya hivyo, wanaposti. Zari mwenyewe anaposti, mbona hawajawahi kuambiwa kwamba anaposti picha kwa ajili ya kutafuta mabwana? Sema tu nyie ni mahaters, mnachukia, mnachuki. Sio poa, haipendezi lakini.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe bado huja subscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.